Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial, tunaendelea na locus. We're going to see the locus described by a purely real and purely imaginary complex number. Purely real manake haina imaginary part. Imaginary part ni 0, na purely imaginary manake haina real part. Real part ni 0. So locus is just the path traced out by points in the plane, which is obtained when the complex number is whatever, lakini for our tutorial today is purely real or purely imaginary. Let's solve a question. So z plus I, given a complex number z plus 1 over z plus I, where z is x plus iy, find the locus if the complex number is purely imaginary. Kwa hiyo sisi tuna z plus 1 over z plus I. So kumbuka z ni x plus iy. Kwa plus 1 over x plus iy plus I. So hii ni sawa sawa na nini? So hii ni sawa sawa na hii hapa chini. Lakini hii pia ni sawa sawa na x plus 1 jumlisha iy over x jumlisha I, hii ni y plus 1. So division of complex number, I will multiply with the conjugate. Maana huku chini tafanya hivi times x minus I y plus 1 over x minus I y plus 1. So tuzidishe sasa kwa huku chini ni difference of 2 square, kwa ni x square jumlisha y plus 1 squared. So tunaweka jumlisha kwa sababu I square ni negative 1, kwa hiyo itakufa na ile negative. Itakuwa minus minus hivyo. Sasa tuzidishe huku juu, nitachukua huyu x plus 1 times x. Kwa hiyo ni x times x plus 1. Alafu nitachukua x plus 1 times huyu I. Kwa hiyo x plus 1 times negative I y plus 1. Alafu nitachukua iy times x, ixy, alafu I na I negative 1 na huyu negative positive ni y times y plus 1 kama hivi. Yeah, so hizi zenye I tuziweke pamoja na hawa ambao hawana I tuweke pamoja ili tutenge real na imaginary. Kwa hiyo ambao hawana I ni huyu x times x plus 1 na mwenzake ambaye ni y times y plus 1. Alafu wenye I ni huyu xy na mwenzake ni huyu negative x plus 1 times y plus 1. So all of this over nini? Over x squared plus y plus 1 squared. So huyu sasa swali letu ilikuwa ni z plus 1 over z plus I ni sawasawa na real part itakuwa ni x times x plus 1 jumlisha y times y plus 1 over x squared jumlisha y plus 1 squared plus I tutoe nje, kwa hiyo tutabaki na xy minus x plus 1 times y plus 1 mabano over hii ni x squared jumlisha y plus 1 squared. So anasema the complex number huyu is what? Is purely imaginary. Manake real part yake ni 0. So real part ni 0. Manake real part ndo huyu. Kwa hiyo hii manake ni x times x plus 1 jumlisha y times y plus 1 over, ndo maana ya purely imaginary, manake real haipo, over x square plus y plus 1 squared ni sawa na 0. So cross and multiply, hii numerator inakufa. Tunabaki tuna eti numerator, denominator inakufa, tunabaki tuna numerator. Kwa hiyo inakuwa ni x times x plus 1 jumlisha y times y plus 1 sawa na 0. So you can see itakuwa ni x square plus x jumlisha y square plus y sawa na 0. So hii ni sana useme x square plus y squared plus x plus y sasa na 0. So hii ni equation of a cycle, eh. So unajua equation of a cycle ipo kwenye mfumo huu, eh. X square plus y square minus 2ax minus 2by plus c sasa na 0, eh. So negative 2a sasa na 1, a sasa negative half, ukicompare hizi mbili, eh. Alafu negative 2b pia sasa na 1, b sasa negative half. So our locus is a cycle of center negative half comma negative half, eh. We can also get the radius, eh. So radius ni a squared jumlisha b squared minus c, eh. So c yetu ni 0, kwa radius ni negative half squared ambayo ni 1 over 4 jumlisha negative half squared na yenyewe ni 1 over 4. 1 over 4 plus 1 over 4 ni 1 over 2 minus c ni 0, eh. So hii square root, eh. You see radius itakuwa ni nani? Itakuwa ni 1 over 4 plus 1 over 4 ni 1 over 2, square root ya 1 over 2 ni square root of 2 over 2. Yeah, so this is our locus, eh, x square plus y square plus x plus y sasa na 0. So this is just a cycle. Sema the locus is a cycle of center in negative half comma negative half and radius nini? And radius ni square root of 2 over 2. Yeah, so here ni example 1. Eh? Let's see example 2. Yeah, example 2 ni nasema given a complex number z plus 1 over z plus I, eh, find the complex number, find the locus if the complex number is purely real. Purely real manake imaginary part ni 0, eh. Kwa hiyo huyu si tumepewa sasa hivi z plus 1 over z plus I, eh. So z plus 1 ni x plus iy jumsha moja, alafu z plus I, kwa sababu z, by the way, z ni x plus iy, eh. Kwa hiyo hii ni x, z is a complex number, eh. Hapa ni iy plus i, eh. So tuiandike hii vizuri, itakuwa ni x jumsha moja jumlisha iy and then over x jumlisha I, hii ni y plus 1. Yeah, so division of complex number times na conjugate, kwa times na x minus I y plus 1, na hapa tu times na x minus I y plus 1. So huku chini now difference of 2 square itakuwa ni x square jumlisha huyu y plus 1 squared, eh. Kule juu at the bottom we are going to have x square plus y plus 1 squared, eh. Wakati at the top now we're going to have x plus 1 jumlisha iy, eh, mabano times x jumlisha I minus, eh, kwa sababu tumezidisha na conjugate, eh, juu na chini, x minus I y plus 1. So huku juu tukizidisha now we're going to have x times x plus 1 and then minus I, this is x plus 1 y plus 1, eh, and then plus I xy, eh, and then finally we're going to have positive y y plus 1. Yeah, so all of this over x square jumlisha y plus 1 squared. So zenye I tuziweke pamoja na zisizo na I tuziweke pamoja. So unamwona huyu x na times x plus 1 hana I, jumlisha na huyu y times y plus 1 hana I. So all of this over x square plus y plus 1 squared. So in the real part, eh. Wakati imaginary part tuweke I nje, so ndani tutabaki na huyu xy. So unaona ixy na huyu negative, eh, si hii negative hapa. Hii ni x plus 1 times y plus 1, eh, hivi. So all of this over x squared plus y jumlisha moja squared. Swali nasema the complex number z plus 1 over z plus I, Is purely real. Manake the imaginary part is what? 0. Imaginary part mwenyewe ndo huyu xy minus x plus 1 times y plus 1 over x square plus y jumlisha moja squared sasa na 0. So if I times with the denominator both side, I just get xy minus, this is x plus 1 times y plus 1 is equal to 0. So this is just equal to, this is xy minus, zidisha hapa tuna xy plus x plus y plus 1 hivi. So ingiza hiyo negative ndani, xy minus xy minus x minus y minus 1 sasa na 0. So this is 0 also. So the locus ni hii x plus y plus 1 sasa na 0. So we can say the locus ni y sasa na negative x minus 1. So this is the locus. If the complex number z plus 1 over z plus I is purely real, this is the locus. Now this is just a straight line where the y intercept in negative 1 na x intercept na yenyewe negative 1. Kila mtu negative 1. Kwa kusema uichore hiyo, hii ndo y axis, nachora hiyo locus. Hii x axis. Kwa hiyo negative 1 ni x intercept hivyo. Kwa hiyo itakuwa kama yes hivyo. Kwa hiyo inapita kwenye negative 1 na negative 1. Hii ndo locus, x plus y plus 1 sasa na 0. So this is the locus, the straight line joining negative 1 on the x-axis and negative 1 on the y-axis is the locus of the complex number z plus 1 over z plus I if it is purely real. Let me say see you in the next tutorial.